Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Onye nwe anyị ezitewo ndị mmụọ ozi ka nọnyere anyị. You are the living God. Oh. There's no one like you. Ekwueme, Ekwueme.
Okechi nnukwu chi, Okechi nnukwu chi, naanị gị bụ ọmọkachie, naanị ihe i kwuru bụ ihe ị na-eme. Ọmọkachie nnukwu chi, amama amasị amasị, olori ihe lọrọ ihe lọrọ enyi, agụbata ya mgbada were ọsọ, Ekwueme, so gị bụ Ekwueme. Ihe kwuru bụ ihe ị na-eme, ihe kara bụ ihe ị na-eme. Ọ bụ onye na-ekwu ma chi m kwuchezie, ọ bụ onye na-atụrụ chi m ka Chukwu.
Na mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, kama ambavyo umekwisha kusikia wimbo wa umeshirikishwa na Osinachi, ameshirikishwa na Prosper. Bila shaka unafahamu, unafuatilia kesi hii ya huyu mdada Osinachi ambayo imetikisa sana kule Nigeria, na huyu dada ameuawa na mumewe, na hivi tunavyoongea mumewe ameshahukumiwa kunyongwa kwa kamba siku mbili zilizopita. Hii inaonyesha kwamba ni kwa namna gani mapenzi pia yanaharibu ndoto za watu, mapenzi yanaharibu sana maisha. Kwa hiyo wimbo huu utukumbushe harakati mbalimbali za huyu dada katika kutafuta mkate wa kila siku, lakini pia kifo chake pia kinatukumbusha sisi binadamu kwamba tusitumie hasira tunapokuwa tunataka kufanya maamuzi. Wataalamu wa saikolojia wanasema ukikasirika, kabla hujafanya maamuzi, hebu hesabu kwanza mara 100. Utakavyohesabu mara 100 utajikuta zile hasira zinashuka, na ukishashusha hasira basi utajikuta unaendelea kufanya maamuzi ambayo ni ya busara kabisa. Leo tunaendelea na uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayohusiana na mahusiano ya kimapenzi na ndoa, na tutaenda kuangalia ni kwa namna gani mahusiano yetu yanapaswa kuwa mazuri, tuchukue hatua gani ili tuweze kuwa na mahusiano ambayo yatatuepusha na hatari za kuuawa na hatari za kuumizana.
Ọmọkachie nnukwu chi, amama amasị amasị, olori ihe lọrọ ihe lọrọ enyi, agụbata ya mgbada were ọsọ, Ekwueme, so gị bụ Ekwueme.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV. Kwa mara nyingine tena leo tupo katika kipindi maarufu kabisa kinaitwa Dakika 10 za Moto. Na leo nina mgeni leo studio hapa, anajulikana kwa jina la Daktari Issaya Simon Lupogo. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Naam, basi bila kuchelewa leo tunataka tuangazie masuala ambayo kwa juma hili yamekuwa yakitikisa sana nchi, na tunatambua kwamba kule Mwanza kumetokea mauaji, mwanamke mmoja amepigwa risasi 7 na mume wake, pamoja na maeneo mengine pia kumetokea mauaji yenye kuhusisha wivu wa mapenzi. Sasa sisi kama Lupogo TV tumeona tuliangazia jambo hili, na leo kwa sababu nimemwalika mtaalamu hapa ambaye ameandika kitabu chake hiki kinaitwa kama unavyokiona hapo, Nadharia ya Mahusiano. Yeye atapita kwenye kitabu chake, lakini pia atatueleza mambo mengi kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na mapenzi. Na mimi kwa sababu kazi yangu itakuwa ni kuchokoza mada, naomba nitumie fursa hii kwanza kumkaribisha kwenye kipindi ili aweze kujitambulisha rasmi. Karibu sana daktari, ujitambulishe kwa watazamaji wa Lupogo TV.
Naam, mimi ninaitwa Daktari Issaya Lupogo. Sijui utambulisho wangu wataka uishie wapi, lakini labda kwa leo naweza nikasema mimi ndio mwandishi. Mimi na mke wangu Aziza Lupogo, Au Aziza Mtambo. Unajua wanawake tukiwaoa tunabadilisha majina. Kwa hiyo zamani alikuwa anaitwa Aziza Mtambo, sasa hivi ni Aziza Lupogo.
Sawa sawa.
Lakini mke wangu pia ana majina mawili, Aziza na Cecilia. Sababu za msingi hatuwezi kuelezana hapo, lakini leo tunataka tu.
Hata hivyo leo sio kwa ajili ya mambo hayo ya kumtangaza mke wako na kumpa publicity kubwa. Daktari Issaya Lupogo, tunajua kwamba wewe umeandika hicho kitabu na kwa mantiki hiyo basi hebu tuanze, ilikuwa kwaje bwana hadi ukaandika hicho kitabu? Yaani nini kilitokea? Uliumizwa nini au
Naam, ni swali zuri na nafikiri ni kwa mara ya kwanza linaulizwa. Unajua hiki kitabu nimewahi kufanya nayo hicho ina mahojiano mengi, lakini swali hili sikuwahi kuulizwa. Jambo ambalo mimi linakuwa linaniumiza sana kichwa ni matatizo yanayojitokeza kwenye mahusiano. Yaani kila siku nashuhudia watu wanaachana, watu wanaghafirika, watu wanauana, watu wanaua. Kwa mfano kipindi wakati nipo nasoma shahada yangu ya awali mwaka 2007 mpaka 2010, kuna wenzetu tu darasa moja, maana mwanaume alimchoma kisu mwanamke, wale ambao watakumbuka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam campus ya Duse, ina maana akamchoma kisu mpenzi wake wa kike tumboni mpaka akafa. Unaona, sasa hili tukio tulishuhudia moja kwa moja, kwa hiyo unaweza kuona namna gani. Lakini pia kila siku, kwa sababu
na ulikuwa unaimba naye kwaya yule naye?
kuna wakati fulani, naam, kuna wakati fulani, kuna siku niliamua kusikiliza taarifa ya habari, nikaamua kujipa wiki moja kusikiliza taarifa ya habari nikimakinika na masuala na athari za mahusiano. Kila siku nilikuwa napata taarifa, kama sio mtu labda pengine watu wamekorofishana, kuna ugomvi mkubwa, labda pengine mtu amemchoma kisu mwenzake, amejeruhiwa, basi mtu amefariki au amejiua. Yaani tangu Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa hiyo sijajua kama watu wamemakinika sana kujua athari ya mahusiano na athari ya wivu wa kimapenzi, athari yake ni kubwa kiasi gani, lakini mimi nilijipa muda nikaona kwamba athari yake ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Kwa hiyo nilichokuwa nafikiri na kila siku kinaniumiza kichwa, nikasema ni nini hasa kinasababisha haya mambo na suluhisho lake ni nini? Hilo ndio lilikuwa ni swali langu la msingi, na ninaweza nikasema haya mawazo ambayo niliandika humu yanatokana hasa hasa sana na tafakari. Kila nikilala nilikuwa najaribu kufikiria, najaribu kufikiria. Baadaye nikang'amua vitu fulani fulani ambavyo nikaja kuviandika kwenye kitabu. Kitabu hiki sasa hivi mrejesho wake kwa wale ambao wamesoma, mrejesho wake mpaka sisi wenyewe sasa tunaogopa. Na ukumbuke tu kwamba hiki kitabu kwa sasa ni kitabu ambacho kimekubaliwa na Chuo Kikuu cha Makerere kama kitabu cha kiada. Sijui kama tunaelewana, maana kuna vitabu vya ziada na kitabu cha kiada, lakini hiki kitabu
Uganda hiyo. Mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, sijui kama umemwelewa daktari. Kitabu hiki cha Nadharia ya Utofauti katika Mahusiano kinatumika kama kitabu cha kiada, yaani kitabu cha lazima kutumika kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Makerere Uganda. Nadhani daktari wa Uganda ambaye amesoma na daktari hapa Lupogo anaitwa Daktari Masereka, anaweza akawa ni shahidi.
Levi Masereka.
Levi Masereka. Naam.
Nini sasa, mimi najua Tanzania kitabu changu mtakisoma nikishafariki. Kwa hiyo si haina shida sana.
Hapana bwana, utakisoma bwana.
Haina shida sana.
Watu watakisoma.
Kwa hiyo hiki kitabu bwana, hiki kitabu mpaka sasa kinatumika kama msaafu na madaktari wawili. Mmoja yuko Dar es Salaam, mmoja yuko Morogoro, kwa wagonjwa wao wanaokuja, kwa sababu wengi wanakuja, ukiachana na wagonjwa wanakuja na nini.
Ugonjwa wao kivipi? Mbona hapo daktari wananichanganya kidogo?
Sasa hapo taratibu taratibu tu utaelewa kwamba unakuta kwamba mtu anakuja kutibiwa kwamba anaumwa kichwa na lakini sio, ujue wenyewe wanasema kwamba hakuna ugonjwa wa kichwa. Ukiona mtu anaumwa sana kichwa basi kina uhusiano na kitu kingine.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta wengi
Ni taarifa unapewa kwamba kitu
kwa hiyo zinahusiana na msongo wa mawazo nini. Kwa hiyo unakuta kwamba kumbe tatizo ni ndoa, ndoa yake yani ndio ni tatizo inayomsababisha apate matatizo kama hayo. Kwa hiyo anampa kitabu, bwana kasome kitabu hiki, na kwa kuwa kitabu kinakuwa kinatolewa na daktari, ni rahisi sana mgonjwa kukisoma. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo mrejesho, nataka tu nisisitize ushuhuda huko mwingi, lakini nataka nisisitize tu kwamba mrejesho wa kitabu hiki chenye kurasa chache sana ni mkubwa sana.
Kurasa chache sana, kurasa 41. Sasa Daktari Lupogo, kwa nini uliamua kukiita hiki kitabu Nadharia ya Utofauti katika Ndoa na Mahusiano ya Kimapenzi?
Naam, niliamua kukita hivi ni kweli, nimeibua, ni kama vile nimeibua maswala au misingi ambayo ni muhimu sana watu waifuate, na misingi hii ikifuatwa vema Amini usiamini, tutapunguza kiasi kikubwa sana cha madhara mabaya ya mahusiano.
Mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, leo tunataka tuone mahusiano na ndoa ambayo hayana maumivu wala vifo. Niko na Daktari Issaya Lupogo leo anatupitisha katika hilo eneo ili tuweze kuwa na mahusiano ambayo ni matakatifu, mahusiano ambayo hayaleti vifo. Watu hawapigani bastora, watu hawapigani chuma, watu hawapigani visu, mahusiano ambayo watu watapendana, na kama ni tofauti basi zikiwepo ni zile ndogo na maisha yanaendelea. Daktari Issaya Lupogo, hebu tuambie, kama ulivyosema kwamba kitabu chako kimetoa ufafanuzi na kimeasisi hiyo nadharia ya mahusiano. Hebu tujuze kinagaubaga sasa, nini maana ya nadharia hiyo?
Hii nadharia kama ambavyo inaitwa nadharia ya utofauti katika ndoa na mahusiano. Hii nadharia ina misingi yake. Kuna misingi na misingi hii imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ya msingi mkuu wa nadharia ni chanzo kikubwa kinachosababisha matatizo au migogoro kuwana ndani ya ndoa. Kwa hiyo huo ni upande wa kwanza wa msingi, na upande wa pili kuna misingi mikubwa miwili ambayo imegawanyika katika sehemu ndogo ndogo.
Kwa hiyo kuna misingi mingapi? Ambao msingi wa kwanza,
Msingi wa kwanza ni chanzo cha msingi cha migogoro katika mahusiano, na msingi wa pili ni suluhisho lake.
mtazamaji wa Lupogo TV, msingi wa kwanza huo.
Sasa nikikupitisha haraka haraka au kwa sababu hatuwezi kutumia dakika hizi chache kujadili kila kitu.
Naam, najua
Tukianza na msingi wa kwanza, unajua mimi nina falsafa yangu moja, tunasema kwamba tatizo ni tatizo kama hujui ni tatizo, ukishajua ni tatizo si tatizo. Watu wengi
tatizo ni tatizo kama hujajua tatizo. Ukishajua ni tatizo, hilo sio tatizo. Hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ya Daktari Issaya Lupogo. Naam.
sasa, unajua watu wengi hawajui msingi wa tatizo katika mahusiano. Hilo ndio tatizo la msingi. Watu wana sababu zao wanazosema, mimi jamani najua kwa sababu nimesalitiwa, mimi najua kwa sababu sipendwi. Hizi si sababu za msingi.
Iko misingi, zipo sababu za msingi.
Si sababu za msingi. Sasa tusikilizane sababu za msingi ambazo zipo katika upande wa kwanza au msingi wa kwanza ambao ndo ni chanzo. Sasa sababu ya kwanza ya msingi ni uzito wa utofauti uliopo kati ya mwanamke na mwanaume.
Uzito wa utofauti uliopo kati ya mwanamume na mwanamke.
Wa utofauti kati ya mwanamke kati ya kia na mume.
Kwa hiyo ni misingi.
Hii sasa watu inabidi waelewe kwamba matatizo mengi ndani ya ndoa yanatokana na utofauti uliopo kati ya kia na mume. Unajua utofauti kati ya mwanamke na mwanaume ni mkubwa sana. Kiuhalisia, laiti kama watu wangejua tofauti iliyopo kati ya mwanamke na mwanaume, na utukumbuke tu kwamba kadri tofauti zinavyozidi kuwa kubwa na ukinzani unazidi kuwa mkubwa.
Kumbuka kuna watu wa Beijing hapo wanatuangalia.
Unaona? Yaani tofauti zinavyozidi kuwa kubwa.
Daktari, kuna watu wa haki sawa wanakuangalia.
Naam, na huu ni uhalisia. Unajua mimi ninachokifanya katika hiki kitabu sio kwamba nimeleta vitu vipya, isipokuwa nimedadavua tu vitu hivi vya kawaida. Kwamba kwa mfano mimi nichukulie mimi na Aziza. Yaani mimi ni mtu wa Songea, Aziza ni mtu wa Tanga. Alafu yani hata mambo tu, yani mimi napenda sana muziki, hapendi. Yeye amekulia mazingira tofauti na mimi. Yeye unajua tofauti ya mwanamke na mwanaume, vitu ambavyo anapenda mwanaume.
Kwa hata landscape ya kule Tanga na Mbinga tofauti.
Ukienda kwenye elimu ndo kabisa tofauti hizi ni kubwa. Hata kama labda pengine tungekuwa wote tumesoma, huenda pengine mwingine angekuwa amesoma uchumi, mwingine sheria, ni tofauti hizo. Kwa hiyo sijapata tu muda mwingi, lakini kwenye kitabu hiki nimedadavua kwamba uzito wa utofauti kati ya mwanamke na mwanaume ni mithili ya mbingu na ardhi.
Kwa hiyo daktari unataka kila mtu asome hiki kitabu.
Naam, akisoma
Maanake unataka kutuibia ibia kidogo, lakini unataka mtu aingie ndani asome.
naam, lakini kwanza kurasa zake, kurasa ni chache, kurasa 40 na kitu. Kwa hiyo sasa tuende sasa mbele kidogo. Tofauti kati ya mwanamke na mwanaume zikiwa kubwa zinasababisha nini? Ninadhani mtazamaji pia atakuwa anaelewa kwamba vyama vya kisiasa ni tofauti, vina itikadi tofauti.
Yeah.
Kinachotokea ni nini? Unajua, kwa hiyo utofauti ukiwa mkubwa ina maana ukinzani lazima uwepo. Kwa hiyo watu inabidi wajue kwamba maisha ya kuishi wawili ni maisha ya kukinzana.
Mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, maisha ya kuishi wawili ni maisha ya kukinzana. Mimi sio Daktari Lupogo, ni Issaya Lupogo, daktari ndo anaongea hayo. Endelea bwana.
Sasa tunaenda taratibu, maisha tatizo ukishalijua. Unajua hapa sihamasishi kwamba siwatishi watu, mara nyingi huwa nahimiza sana kwamba unaposoma hiki kitabu, ukisoma msingi wa kwanza, ule upande wa kwanza, unaweza kusema mimi ndo basi, yani basi.
Sasa hiki kitabu inabidi ukimalize.
Daktari, nikukatisha kidogo, umenikumbusha marafiki zangu wengi, mimi ni mapadri, wanasema wanaposomeaga upadri kwanza wanaanza kufundishwa falsafa.
Naam.
Falsafa inaeleza mambo mengine kabisa tofauti na tauhidi au theology. Kwa hiyo ukianza kusoma falsafa kwanza wanakuchanganya, alafu wanakurudisha kwenye tauhidi au kwenye theology ili uweze kwenda sambamba na masomo ya padri.
Tukimaliza kipindi utanipa darasa kuhusu mambo ya tauhidi.
Naam, naam. Kwa hiyo ndio pale tunasema kwamba ndoa dhamana, mkigombana ni kupatana, hakuna kuachana mpaka hapo Mungu ata hebu
Ehe, ni kupatana. Umekumbusha Mungu atakao ndoa dhamana, mkigombana ni kupatana, hakuna kuachana mpaka Mungu atapowavuna. Ndoa dhamana, mkigombana ni kupatana, hakuna kuachana mpaka Mungu atapowavuna.
ndoa dhamana, madhabahuni kwa Bwana,
Mlikubaliana madhabahuni kwa Bwana.
madhabahuni kwa Bwana.
Kamo kamo.
Daktari, inatosha. Mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, huyo ndio Daktari Issaya Lupogo alivyokuwa anatupitisha katika kitabu chake hiki cha Nadharia ya Utofauti katika Ndoa na Mahusiano ya Kimapenzi. Bila shaka umetega sikio na macho, umeangalia na umeelewa. Labda cha mwisho, kitabu hiki tunakipataje?
Kitabu hiki kwa sasa, kwanza kitabu hiki kilikuwa kinauzwa shilingi 7,000. Sasa hivi kimepanda dau. Maana hapana, ni kwa sababu ile supply na demand, kwamba supply demand yake sasa hivi imekuwa kubwa sana.
Kwa sababu ya vita ya Ukraine.
Kwa sababu sasa hivi hiki kitabu kinahitajika Uganda, na tukumbuke tu kwamba labda pengine kwa
Kiko mpaka Uganda. Bei sasa, muda umeisha, bei.
kuchomekea tu, nafikiri tumeombwa na wanafunzi wa Uganda twende.
Kwa daktari wewe ni Muhaya,
Sinatoa taarifa tu.
naomba bei.
Natoa taarifa tu brother.
Tunaomba bei.
Mwezi wa 10 tuna safari ya kwenda Uganda. Wale wanafunzi wanahitaji kuwaona waandishi wa hiki kitabu, na hii sio kwamba ni soga, ni kweli. Kwa hiyo tunaandaa safari kwenda wakatuone master wetu. Tanzania nikifa mtakisoma. Bei ni shilingi 10,000.
Tiketi ni juu yenu au mtalipia?
Tunalipiwa nini kila kitu tutalipiwa. Kwanza si wao ndio wanatuhitaji sisi mimi vipi?
Sawa sawa.
Kitabu sasa hivi kinauzwa kwa shilingi 10,000 na msambazaji mkuu ni mimi mwenyewe. Nitafute Daktari Issaya Lupogo kwa, lakini nadhani tunapatikana sisi.
Lakini pia mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, hiki kitabu pia na mimi nakisambaza kwa wale ambao mnapatikana Dar es Salaam. Unaweza ukaniona moja kwa moja pale Pugu Station Secondary School au unanipigia simu kwa 0713 96 68 44.
0713 96 68 44.
Ukinipigia utapata hiki kitabu kwa bei ya shilingi 10,000, na wale wa mikoani msisahau kutuma na pesa ya kuwatumia katika mabasi. Basi huu ndo wewe namba yako ya simu unaweza ukataja mwenyewe,
Mbona mimi hujaniambia nitaje namba yangu ya simu? 0712 14 39 09.
012 14. Naam.
Mimi napatikana Chuo Kikuu Mzumbe campus ya Morogoro.
Basi mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, huo ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Tunakushukuru sana kwa kututazama na kutufuatilia. Usiache kusubscribe, kucomment. Tukutane tena juma lijalo hapa hapa Lupogo TV. Asante sana.